A very good evening to you. Hoping you've had a fantastic day. Welcome back to Chit Chat. It's been too long, but we're so glad to finally join you, for you to actually finally join us right here on your number one favorite TV station. We call it Y254. My name is Philin Jean, and today's show is all about gossip. We cover trending topics that have been making headlines in Kenya and beyond. And of course, I'm joined right here on set with my co-hosts. I'm gonna start with Ernest Bantu. Bro, ulikuwa umetoka tizi ama ni aje?
Mm-hmm.
Unajua mimi msesoka tu bana.
Aha.
Bana, Ernest Bantu hapa. Karibuni jo, hii ni ile wakati. Uko poa Philin?
Mimi niko fiti, labda nyinyi.
Uko poa?
Alafu tuko na ule unasikia mwanampotevu. She finally found her way back and she's right here on the show with us. How are you doing?
Ah, I'm perfect.
Good to see you.
Good to see you too.
Where have you been? It's been too long.
Ah, up and about. Watoto lazima tuwatafutie unga. Mm-hmm.
Watoto, siku watakuja hata utakuwa unaambia watu.
Anafukuza timu mafisi kando, anaweka boundary.
I know. Yeye mwenyewe anajitoa soko, si ati amechelewa, mwenyewe anajitoa soko.
Anajitoa soko. Ile siku utarudi kama kanjo.
Yeah. Ah, nitarudi nimehumble.
All right, welcome to the show. You guys ready?
You are ready?
All right, let's sip this tea, and as always, vile si husemanga, tea room is officially open.
Officially open.
All right, now let's get started with our first story right here. And Diamond Platnumz's performance at an Azimio final rally in Kasarani has sparked conversation online. Now, while Azimio supporters were happy with him performing, some artists and creatives and musicians did not like it. Singer Juliani took to social media and wrote, and I quote, Diamond Platnumz at Kasarani was distasteful. Any Kenyan artist will have surfaced. While he might have come from a good place, Kenyans on Twitter actually called him out. We have a video. Let's have a look.
Baba, nataka nikuambie vijana wanakuamini sana, nchi inakuamini sana, na wewe ndio rais wetu unayefuata. Kweli sio kweli? Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu hivi, weka mikono miwili juu, alafu nataka wote tumpigie makofi. Mzee wangu nakuamini wewe. Anachukua, anaweka, anachukua, anaweka. Wow! Raila Odinga anafanyaje? Anachukua.
All right, so Wakenya lazima wafanye ile kitu. And all right, Diamond was the highlight of the day. He's actually one of the main acts that performed. But aside from him, we had performances from the last one. Nikifungulia TV niliona Femi akiperform. Did you guys see that?
Femi.
Uh-huh.
Hawa vijana wetu hapa Mambogi Genje.
Mbogi Genje also performed.
Yeah.
How come no one is talking about that? Because we're just talking about Diamond Platnumz. Like, ama ni vile ni Simba, Simba. Niliona akitaka kutoka study, it was a problem. Well, Kenya, they love Simba too much. All right, now let's just talk about the whole thing everybody's talking about. Like Juliani, Eric Omondi, walikuwa wanaongelea stories za like kuna wasanii wengine wenye wange perform, but then,
Wagani, wagani.
What do you mean wagani?
Like wagani, like who has such following as Diamond? Like who is able to move masses as much as Diamond can? We do appreciate our Kenyan artists and we do appreciate Kenyan music, but come on, this is Diamond. You know, he even stole the spotlight from Baba. Come on.
I know.
Who does that? Who would even do that? You know?
Mi naenda kinyume bana. Unajua mi I'm proudly Kenyan buda.
Uh-huh.
Sasa wacha nikuulize swali. Mnasikizanga hip hop?
Yeah.
Mm.
Unajua hip hop US inasapotiwa na government.
Mm-hmm.
Unajua venye vitu zenye wanaongeanga kwa hiyo hip hop?
Because they write about politics.
Kwa hip hop.
More, some hip hop.
Hip hop watu wanaongea about theft, about drugs, about nini, but government ina support.
Yeah. Yeah.
Hii yetu tu kitu kidogo genge tu mnatukimbiza mbio, mnabana wasanii wa Kenya wayuko sawa. Kwanza huyo Diamond angepelekwa mbio kwao, hafai kuperform hapa na tuko na wasanii.
So wasanii wetu ni wa
But like, who are the biggest artists? It's the likes of Bien, Nani, Kina, Sauti Sol.
Kenya.
Those are some like of the biggest artists in the country. Sindo?
All right, we saw someone like Mejja.
But what are their stands?
Mejja alisema aliapproachiwa. He didn't say kama ni Azimio ama ilikuwa nani, but he said he turned the offer down. Kuna wengine wanasema, unajua saa there was a conversation where they said kuna wasanii wengine unajua ukishaandikia wase fulani ngoma ama ukishaonekana kwa rally kama hiyo, tuseme right now okay, kuna Wajackoyah fine, but the main people who everybody is focusing on is Azimio
Okay.
Raila na UDA.
and
Kenya Kwanza.
yeah, Kenya Kwanza ndo
UDA. Azimio.
Si ni Kenya Kwanza and Azimio.
and then there's UDA, right?
And then there's UDA. Yeah, there's freedom is here and there's freedom is coming.
So
Si Kenya Kwanza ndo UDA.
Oh. You need to watch the news more.
no. Anyway. So point is, there's UDA and there's Azimio, right?
Azimio.
So kuna wale wasanii ambao wana feel nikienda UDA watu wa ODM watasikiza ngoma zangu, na kuna wale wengine wanaona nikienda kwa ODM watu wa not ODM rather Azimio, watu wa UDA watanitoka.
Fans, yeah. UDA,
So mtu anataka ku remain neutral.
Hii ni gig.
Neutral.
Yeah.
Hii ni gig umeitiwa, huwezi kataa kuperform na ni do, iko na do.
Yeah.
Hii ni gig.
Now what about
No,
Unaona
fans?
utakataa.
2007 wakina DNA waliperform PNU. Na bado after hapo kuna wasee tu waliwasikiza. Hii ni gig, ni wasanii, hakuna mambo ya ati ukiperform huku huku wanakusikiza.
Yeah.
Msanii ako job.
Even the wasanii wanaona, that's why wanasema kuna wasanii waliapproachiwa na walikataa hiyo offer kwa sababu wanaona their career in
Akakataa.
So Trio Mio aliperformia Raila the other time.
music.
Does it mean wasee wa UDA wamsikizi sahi?
Not necessarily that.
I do not know, not necessarily, but that was the argument, yeah.
Si hiyo ndio point wasanii wameweka sahi. Ukiperformia huko wasee wengine wako nini?
No, not just fans, hata brands.
Hata brands, unaona, yeah.
Kuna brands hazitaki ku associated na artists to belong to a certain political side.
Politics.
So it's not about fans.
Kuna gig fulani ufanya we ni mse fulani, like these corporate events wanasema tukikuleta huku wataona sisi tuna support.
Tuna support that particular group.
And then our watu you remember sometime last year when I don't want to bring this up, but there's a time Baba told a certain network not to use a certain network just because they were supporting, unajua, akasema boycott.
Yeah.
You see, it affected their business. So politics has that much power.
You did.
So watu wanaona nikienda huku hii brand itataka kuwork na mimi because of that.
But kuna wale wasanii wangepewa hiyo spotlight.
Kama nani? Tuambie wewe ungetaka
Hawangekataa.
Yeah, please tell us.
Unaona,
kuona nani akiperform?
You and Juliani tell us kama nani.
hawangekataa. Unaona? Kuna watu tu wasanii ni wengi.
Yes, tell us who.
Kwani Kenya? Okay.
Tell us who you'd rather have seen on that particular platform.
OG CBS sijasikia akiongea. Unajua huyo ndo number 1 mimi naangaliaga kwanza kabla niangalie wasanii Kenya. Nyinyi mnaona Sauti Sol, mimi naona Khaligraph. Hajaitwa, Khaligraph hajaitwa aongee.
Na labda aliitwa akakataa.
Tungejua. Si tulijua ya Mejja alisema alikataa. Khaligraph hajaongea akasema aliitwa akakataa. Unataka kusema huyo ni msanii mdogo?
But no, but neither hajasema he was dissatisfied ama he wasn't happy about it.
Juu hakuitwa.
No, ange complain.
Unaona?
So point is, kuna wasa alikuwa anasema, so Tanzania and Kenya, they're part of EAC, right? East Africa Community.
Yeah.
So hizi countries zenye ziko close to Kenya. So Diamond kukuja, him is neutral. Hakuna vile career yake itakuwa affected juu ati alikuwa kwa Azimio.
Azimio.
Na Mbogi Genje.
Hata kesho akienda UDA.
Mbogi Genje nao.
Sasa Mbogi Genje unaona maybe them they didn't mind. Unajua pia ina depend kimfuko. Mtu akikupea so 5 bro na saizo hauna hata rent. Utaangalia brand.
Like mimi nataka
I'm just saying like right now ina depend na priorities. What are you prioritizing right now? Like unajua mahitaji, mtu akikuja hivi uko, you have due bills, mtu akikupea gig lakini unasema are you looking at 10 years ama unaangalia wewe saa hii?
Yeah. You just have to compromise.
Na kama brand haita ku approach in the next 10 years yenye haita.
mi nataka Kenya tufike ile level kila kitu ina happen ikuwe Kenyan.
Yeah.
Yeah, mi nataka hivyo. Tusikuwe tunaangalia tu ati TZ ndo wanajua kuimba. Otile anaimba ni Mkenya.
No, I don't think that that was the reasoning behind kuita Diamond.
That was the
No, but that actually brings something else up. Now, today, YouTube released a list of the most watched and listed streamed videos on YouTube.
Yeah.
Diamond is number 1, Harmonize is number 2, Mbosso is number 3, number 4, no, Diamond number 1, Rayvanny number 2, Harmonize number 3, Mbosso number 4, Zuchu number 5, number 6 is Bahati, number 7 is Otile Brown.
Whoa, ngoja mtoto ama Bahati?
Yeah, Bahati is number 6.
Oh.
Bahati mmoja. And then Otile is number 7. Alafu sasa hapo kwingine. No,
Kuna the rest.
Okay.
it was, yeah, now, okay, there were 10.
Philina, okay.
I've just forgotten the other people, but I know even the list ilikuwa. Wa Tanzania ni number 5.
Sawa, nisikize Philin, point yangu ndo hii.
So you tell us who is at fault hapo?
In Kenya, si ndio? Hiyo ni YouTube in Kenya.
Yeah, hiyo ni ya YouTube Kenya, yeah.
Gender gani mingi Kenya? Who are many in Kenya? Ladies. Sawa, hiyo ni kitu pia unaangalia, ladies ndo wengi Kenya. So
Is that confirmed? I mean, it's just a rumor that is just.
it's confirmed, it's confirmed hata kwa census ilikuwa confirmed kwa census ladies ni wengi kuliko men in Kenya.
When?
Okay,
Okay, let's not go about that right now.
Sawa. Sikia point yangu, sikia point yangu.
Let's just argue about the, yeah.
Yeah, sikia point yangu. Sasa kama ladies ni wengi, hakuna mwanaume anasikiza Mbosso unless wewe ni mgonjwa. Huwezi kaa chini unasikiza Mbosso wewe ni mwanaume. That's one thing.
Na Diamond, I'm skipping Diamond because he's the most listened to.
Unaona? Tukifanya nini? Unalialia kwa wimbo, wanaume wanakaa wakisikia ukilialia. That's why unaona hao watu wote umetaja mpaka kwa Otile ni watu wa kulialia. Unaona the kulialia group, that's why mademu wapenda kuliliwa. Mtu anaimba ngoma, sikia, mtu anaimba ngoma za kishujaa kama OG, Octopizzo nini wakina Scar, hauwezi waona hapo.
No. No, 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 no.
Juu wanaume ni less.
All right, now, Joy, let me tell you something else.
Unaona wanaume ni less.
Now, as per the YouTube list, Eric Omondi akaambiaje wasanii, akasema, Kajala juzi, Harmonize ali spent like a whole like 3 months talking about Kajala, nini nini.
Yeah. Oh, God, Eric. Yeah.
When he releases music, people want to know about him. And then there was Diamond, akaongelea jet, jet, jet. Kukuja Kenya jana, alikuja na jet, right?
Jet.
Because he's making things happen juu ya he's being talked about and people are streaming him. Akasema wa Kenya wasanii wamelalisha wasanii, they are boring. So Bien and Khaligraph wakamwambia wewe na vile unaongeanga sana, wewe Rolls Royce yako iko wapi? So what's your take on that? Do you think Kenyan artists need to do more than what they are doing? Do you think they're comfortable?
Well, not all of them. But if I was to put them on a measuring scale with the Tanzanian artist, I'd really give the Tanzanian artist a heads up. And trust you me, I love Kenya. I love some bits of Kenya. But when you look at Diamond, look at the people he chooses to work with. Look at how much he invests in something just like a video. Look at the locations. Look at his directors. Look at his dancers. Everything is heavily invested in. And Diamond is a global star, really. So for me, I really think it was well deserved.
Ernest anawashwa.
Sikia kwanza. Hizi vitu zote unasema ni true. But the problem, kuna problem sasa.
Yes. The problem.
What's the problem?
Diamond anasikizwa Kenya kuliko kwao. That's true.
Yeah.
Si ndio? Kenya wanasikiza Diamond kuliko kwao. So unataka kusema hizi vitu zote anadua Tanzania waoni? Ni sisi tunaonanga tu. Ni sisi kwa Kenya tu tunaonanga Diamond ako investive, ako creative, ni Kenyans tu tunaona. That's not fair. Lazima we should support our own.
We do
So where is the problem?
Sawa? We don't.
support them.
That support is not enough.
No, but have you noted something? Let me tell you, unaona hao wasanii wote, number 1 up to number
Hiyo ni one.
7.
6, 5, 7, 5 actually, wote they were under Diamond. Because Diamond mwenyewe, then there's Rayvanny, then there's Harmonize, there's up to number 5, there's Harmonize, Mbosso, then there's Zuchu.
Yeah. Harmonize. Yeah.
All of them under Wasafi. What do you think?
Kitu ingine Philip nimenotice.
Nini mbaya? Nini mbaya?
Kuna hizi kiki zinafanya mtu ana
Sasa hivyo ndio Eriko anasema.
sawa.
Unaona sasa wasanii wa Kenya wanafaa kufanya hivyo?
Sikia kwanza, kiki za huko za kiki za Tanzania sasa ziko tofauti na zetu.
Yeah.
Difference ni nini?
Sasa kiki zetu zinaingizanga fakeness. Kiki za Kenya kama juzi tuliona Eric Omondi sijui ako na nyumba kubwa sijui nini nini, tukakuja kusikia haikuwa yake. Unaona sasa ukishasikia haikuwa yake ni kiki ya uongo. But, yeah, kwa makiki mimi naongelea kwa talent, usiseme ati Tanzania wanafaa kusikizwa, but kwa makiki wako sawa, kiki zao ziko sawa.
And you still want to compete with Tanzanians who are legit. Yeah.
Kama unasikia Diamond ako na madem sijui 60 na kuja kuwa ni ukweli. Ako na watu 600 na kuja kuwa ni ukweli. As in Kenya kiki zetu ni za kuforce. Hiyo tu ndio difference.
Wasanii wa Kenya waache before watoe ngoma inakwanga huyu na huyu wanatukanana ama wana date.
Kama hii ya Jovial na Willy Paul juzi wanataka tu kutoa ngoma.
Yeah.
Jovial anasema you are not my type, sijui nini nini nakutaka na nini nini. As in, sasa unaona hiyo ni kiki za utoto.
Ukonaje?
As in hata wewe unaangalia. Lakini yeah,
Then you're on the same side. Then Kenyan artists should do more.
should do more on
And
Thank you.
kiki. But hapo kwa talent mko sawa. Ni siwezi niambia ati watu wa TZ wako na talent kushinda Kenya. Hiyo mimi siwezi kubali.
All right, all right, all right, all right.
Okay.
Sawa, sawa. Now we have to move on. The hashtag is Chit Chat. Keep talking to us. We are on social media as Y254, at Philip Jean, at Ernest Bantu, and of course at Wangare Wachiuri, right?
All right, Shiori.
And all socials.
Yes.
Talk to us. Now on to another story. And comedian Arap Marandich is a happy man after photos of his Naivasha Safari Rally skit went viral. The comedian made a video to mimic the dusty roads of the Safari Rally in Naivasha and posed as one of the rally drivers who during the interview was explaining how extreme the rally was. Arap has, however, now hired a lawyer to go after corporate companies that have been using his photo for commercial purposes since, according to Kenya copyright boss Edward It's an infringement of copyright for anyone to copy, reproduce, adopt, and publish someone else's work. For those who missed the video, we have it. Let's have a look.
Asante sana eng komasta nebo Naivasha. Kimite ak driver nebo butit. Tos ng'o kaineng'ung?
Kuron arap Martich.
Ehe. Ng'o navigator neng'ung?
Tula Cheboket.
Ehe, kongoi kabisa. Eng nwokindo, tos imwowech ng'o sponsor nebo resit ng'ung?
Sponsor ko First Choice.
Ehe.
Aimuti biik koba bitonin.
Kongoi.
Ng'alekab cleaners, ng'alekab cleaners,
Omwowo tos Thank you very much. Eng omwowo ole kaune resit.
Resit mekere tuguchu. Mekere le ibu osnet kero.
Ehe.
Kero osnet ine yo ibunu kakekwam. Kakekwam kakir karibu kelutiet.
Okay.
Atakirolen.
Ehe.
Kaya kaya resit.
Ara eng resit ning'wong ko tos o namba ata?
Ki number 16. 15.
Ehe.
21.
Okay.
21. I almost. Mi chumindet komai ke.
Eh.
21.
Kongoi kabisa.
Yay, we are international. Yeah. But let me tell you, meme lords are killing it with that photo. Unaona hadi imeenda majuu, ndo tufike majuu si rahisi. The first photo he's smiling, and then the next one he's like, ati ile ya kwanza the memes we ati ya kwanza mama unafika, alafu anakuambia wapi change ya jana unarudi. So like Kenyans are crazy.
Kulikuwa na ingine niliona kuna ya football, kuna player Chelsea ilikuwa inunue, sasa wakaeka ati wakitaja player amefurahi.
All right.
Sasa ile tulinyimwa. Wakaweka kinini kyake. Niliwatch.
But what are we thinking though about that story? What are our thoughts? We're international just because of that simple skit that went viral and now everybody across the world knows about it.
Okay, mi kivyangu huyo msee afaa shukuru Mungu, ako famous. Amemekiwa famous. Unaona?
Right?
Sasa kila mahali yako. Si tunatamani si mtu aweke meme yangu mimi nikuwe hivyo. At least unakuwa famous. The problem ni ako famous bila do. Sasa yeye anataka anataka yani hizo nini wamlipe, si yeye anataka do.
How do you know? Maybe I call pesa, bro. Yeah. All right.
That's the problem.
Well, yeah, we're actually going to talk about that. Enjoy. What's your take?
Well, Mungu wako alikuja at that time, but I don't know, I'd rather get famous for something like, more, just something that makes more sense.
Ah, what do you mean, man?
Yeah.
What do you mean makes more sense?
I'm like, good for you, bruh, but yeah.
Mimi kuwa famous na kitu yoyote. Kula githeri kwa
Wow.
But this is the kind of fame that haita last for long, ita die just eventually.
laini. No.
And very soon, by the way. This one will just wither.
All right, so now he has hired a lawyer. What are we thinking? Because it's like, unaona vile, like some, maybe let's say some corporate company nasema, like maybe they have an offer. So they're comparing this to the other week. And when you come to us, when you go to the other people, so they're just like, he's going about after companies like that, zenye zimekuwa zikitumia picha zake for stuff like that. Do you think that's a smart move? Ama he should just let it go?
Okay, at some point ni smart move. Juu mtu amemchocha utapata do. Kisua watu. Unajua we all about cash. Si unajua Kenyans we all about cash. Kitu kidogo yenye hata mimi saa hizi nikiona tu nimepigwa picha bahati mbaya, lawyer fulani anidanganya hii picha ukiwapeleka unajua utapata do.
Utalipwa.
I'll do it because Kenya we all about cash. But in the other side pia amemekiwa famous, atulie, si poa juu inafaa aende approach the company kwanza. Si lazima upeleke mtu ndani, kuna ile mnaweza ongea msikizane. Unajua as grown ups nyinyi ni Kenyans, but Mkenya. Ni Mkenya.
Yeah, of course he's Kenyan. What do you mean?
Kenyan.
Mkuje mnakaa chini mnaambiana mlitumia kitu yangu hivi na hivi, hamkufanya poa, so mimi nataka mnipei. Mnaongea hiyo story hata tusikii, lakini sasa yeye ametaka ku
But all the same, hata akisue all these companies that have used his photo, more memes will be created out of that, really. More memes will just be created out. Kenyans don't take such people seriously.
Ya, na kuna watu wanaunda mima wananga do. Utamsue utampeleka wapi?
Actually, hawana do. Na tutawatoa wapi?
Utampeleka wapi? Ya, utampeleka wapi?
Utawatoa wapi? You know.
Ya, sasa hawana do.
Si unaamua ulipe ama uende jela?
Utanitoa wapi?
Utaenda tu juu sasa utalipana.
Kwanza utanitoa wapi kwanza? Kenya utanitoa wapi?
Thank you. Thank you.
Utanitoa wapi? Wewe ukikutana na mimi kwanza unajua ngania nani?
Not exactly. Now he's been doing interviews. Now we know his name. Hatukuwa tunamjua. At least sasa tunajua anaitwa Arap. We can now put a name to the meme. We didn't know. We didn't know he's actually a comedian.
Yeah, but
Hatukuwa tunajua he's that.
nasema mwenye anatumia hiyo meme. Huwezi jua ni nani.
Yeah.
Ni watu tu, we kesho unaamka unaona huyu jamaa ni bamba unatumia. Inaenda viral.
Kesho hivyo hivyo. Sasa utaanza kutafuta hao watu, utawatoa. Wengine ni students. Utawatoa wapi? Unaenda kushika mwanafunzi ako shule. So unaona hata hiyo bado si idea. Unapofikiria angesikia kuna Safaricom imetumia, sijui kampani kubwa kubwa hivyo, hapo hapo ako sawa.
Aende awatishie.
Yeah.
Lakini sasa ukisema watu binafsi,
Right. Okay, now we move. We still move away from that story. And earlier this week, comedian Eric Omondi faced some backlash on social media over his new YouTube show, where he calls himself Divalicious and dresses as a lady. In his debut show, he hosted Shakila, who called Mishidora a cockroach, and that alone sparked a new beef between the two. Besides Eric, other comedians that dress as women is Kinuthia and Dennis Karuri. We have videos. Let's have a look.
Mishidora, you are
Si kama hao. Stop mentioning cockroaches in this show. Who is Mishidora? Ah, who is her?
She's my friend.
So, why are you mentioning her here? So,
Mishidora, you are cockroach. Wewe ni mende.
she's everything bad. She's everything bad. Everything from her makeup, her hair, her talk, her looks, her shadow is bad. Yeah. And she's gone. We left si kama hao. Stop mentioning cockroaches in this show. Who is Mishidora? Ah, who is her?
She's my friend.
So, why are you mentioning her here? So,
Mishidora, you are cockroach. Wewe ni mende.
she's everything bad. She's everything bad. Everything from her makeup, her
Right. So, before we talk about the cockroach, some people had a problem with the way Eric Omondi is dressing. They're like, bro, you started off as a comedian. Like, what is this? Like, is that a way he should go? We've seen watu wengine kina Bobrisky. They are making a killing. They're making a living out of this. Do you think he should do that?
no, you should not do that.
Why not?
You are a man, be a man. Mademu wanatamani kuwa wanaume, wewe unatamani kuwa dem. Mademu hadi wanaimba "If I Was a Boy". Umesikia mwanamke anaimba mwanaume anaimba ati "If I Was a Girl"? Umesikia?
Walitoa remix.
Gani? Lakini mwanamke ndiye anatamani kuwa boy. Sasa yeye as in content zingine jo tunaangalia Kenya like sasa hapa ndo mimi naweza sema kuna nchi inatushinda tukianza vitu kama hizi.
Na tujaanza.
Like vitu kama hizi hapana, mimi si support.
No, but Dennis Karuri has been dressing like that for the longest. Kinuthia huko TikTok anatesa na anavaanga hivyo and like,
Okay, Philin huwa anakwambia ukiwa celeb si mbaya. Unajua watu ni maceleb kwa kitu fulani na vitu tofauti.
Yeah.
Yeah.
But kitu ya kwanza nafaa ujiulize tu, watu walikujua aje? Ni kitu ya maana sana. Kama tulikujua kaa rapper, we rap life yako yote. Hii mambo ya kujiita multi talented man huwa inatutoa kwa
No, but si kila mtu though.
Like, do you have a problem with that, Joy?
Si kila mtu.
I know that look.
No, I'm like, I was watching that video and I'm like, I'm not even looking at the lady. I'm like, at first I had not known it's Eric. Sikuwa nimejua ni Eric because a video just popped up. And I'm like, whoa, Eric! Huh. So this is you. Okay.
Like, were you shocked? I mean, it's something you expect from Eric Omondi.
No, I wasn't shocked.
Yeah, right?
I wasn't shocked. Though the makeup is like just on point. He looks like aha, you know. But all the same, it depends with who is doing this stuff. Because if you look at the latest dress code of ASAP, he's like wearing a skirt. And people seem
Yeah, A$AP Rocky was rocking a skirt. Yeah, Rocky, bro, munipeni kalamu na karatasi, yeah.
to be very happy. People seem to like just appreciate it.
Do you like that? Do you?
He looks ridiculous.
Mm.
You know, it just looks ridiculous. I don't understand why as a man, like what part of you inakuwasha to just put on a skirt and a blouse and boobs? I'm like, dude.
But you guys are wearing, we are wearing, like, I'm wearing trousers right now.
Honey, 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 no, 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 no. That's not the same thing.
So what's wrong with that?
That is not the same thing.
Okay, this person keeps calling, like, bro.
That's not the same thing. Like, okay, personally, I just love males who are masculine. And you know, the minute you wear a skirt and put on a wig, whether it's for content creation or not, it really, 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 really underestimates you as a man. And these are the same men who come around and say we women don't respect them. You're like,
yeah, kama okay, sorry kutaja mtu. Kama Padi siku ingine wazee amevaa kaa dem. Zgwembe man ziko huko anakaa tu dem fulani jo.
I know.
Sometimes pia hata ukisha make hizo.
You know what? Hold on. Hapo tuko pali. Hold that thought. We're coming right back. Let's take a short commercial break. We'll be right back.
Thank you so much for staying with us. You are watching Chit Chat right here on Y254 TV, your favorite youth channel. My name is Philin Jin, and I'm hanging out with Ernest Bantu and Wangare
Woza.
Washori.
Wachiuri. Let's sip some tea. Now, before we went on a break, Ernest alikuwa anatuambia vile Padi Woboy alivaa skirt na kona
Pade. Aha.
Bana.
zgwembe.
Mazgwembe
That was
Kuna zgwembe bana anakaa manze tu weird.
zimehang tu.
Hata mwenye alikuwa amemmeka angemwambia yeye Padi yenyewe content iko lakini unakaa mbaya. So ama vaa skirt ufiche mazgwembe za miguu.
Ama vaa skirt ndefu kiasi.
Mguu imekaa kama hapa alafu unaona mguu iko masculine, hata ungekuwa dem sijui nani angekuwa idha.
Anyway.
Like some things tuna do for content manze.
Yeah.
Lazima pia tufikirie. Mimi naona kama wewe ni comedian, just kuna mambo ya kuongea watu wacheke, si ndio? So you just talk.
Right. So just a backstory for those who are joining us right now and don't know what we're talking about. We're talking about Eric Omondi's new look. He has a new show. He goes by Divalicious now, and over dresses, na neka makeup, na kafiri, by the way.
Hey, makeup now. Oh yeah, he's top notch.
He looks like really good. So we're just talking about like his mode of dressing. Some people on social media had a problem with that. So Ernest is like, stick to comedy. Aliona Padi na skirt, and he did not like it.
Alafu kitu inamfanya tu anakaa poa, yani nyinyi mnaona anakaa poa, mimi sioni kama anakaa poa. Kitu inafanya nyinyi mnaona anakaa poa juu ni nini?
Makeup.
Ni mskini, as in ni mslim.
No, it's actually just the makeup.
Nah, the makeup is good.
We're talking about the makeup and the hair.
Za ndo nakwambia makeup uchukua mwanaume mslim akivaa kama mwanaume mnono, si nimewambia kama Padi, ukivaa unakaa nini? Sasa unaona like ukiona
Hapana. Kinuthia is not slim, but anafanyanga content na anaekanga makeup and he looks nice.
Akifanya makeup, he looks good.
Uko TikTok.
But hizi ndo vitu zinachangia tunaanza kuanza kuona maboy wameanza kukua
I know.
Anyway, anywho, it's too early for that.
unaona?
Anyway, another conversation that was sparked from your Eric Omondi show was Shakila and Mishidora. So Shakila anasema Mishidora is washed up.
Oh God.
They are now on to Shakila's and Amber Ray's. Washasahau Mishidora. Is that true?
Inadivalicious.
Yeah, it's true, it's true by the way. According to me, it's true. Cause manze, hii Kenya manze tafuta do. Ukisota tunakutusi. That's Kenya manze. Alisota juzi amepitia mashida udem. Si amepitia mashida. Si udem mara amekuwa sijui Naija, sijui wapi.
Ngoja, kukosa pesa ndio inafanya unatukanwa.
Hana ka kitu.
Lakini sikatai watu tukano, lakini mpaka unaitwa cockroach.
Hana. Kai hata cockroach iko poa.
Surely.
Watu wanaitwa vitu mbaya huku nje. Manze ukikuingia kwa limelight usipende. Watu wako kwa limelight wanaona shida. Kuna ile pressure. Unajua kuna pressure ya kuwa celebrity. There's a pressure manze ya kuwa celebrity. Ile watu hawajaijua.
Sikatai.
Kukuwa celeb kuna pressure. Sasa hiyo pressure kama huwezi handle, kaa hata uko na talent kaa nayo usiku. Manze kuna pressure. Si Oji aliwaambia kwa celebrity Kenya ni kujitolea.
Ni gharama.
Sometimes unaona tunakupenda lakini tunakutusi.
All right, Wachiuri has a problem with that.
So you know.
Okay, one, hizi ni zile vitu hunichokesha kichwa just seriously. But mimi nimekwama hapa pa. So I'm imagining Mishi is like telling a friend, like that Chile insulted me, and the friend is like, what did she call you? She called me a cockroach. I mean, come on, come on, come on.
Naambianga watu wa ghetto, unajua tumetukanwa matusi mingi mpaka si tunakaanga tu matusi.
Anyway, we have to move.
Unaona ukitembea kama madere wengi, madere wa mat ni watu wa ghetto. Unajua hakuna mtu atatoka ubabini akue dere wa mat. Ukipita hapa hivi uone mat, madere si ni matusi tu.
Yeah.
Zile matusi tu ndo zinakuwa kwa mdomo. Mimi sitaki kujiongea.
Hata bike.
Bado matusi. Na wase wa nduthi pia wako tu the same.
Ukibeba na bike. Yeah, mtu akikubeba mwingine amcross vibaya.
Mcross matusi, matusi, matusi.
Da.
So unaona ni ughetto. Usilaumu mtu sometimes. Si wase wa ghetto tumetukanwa mpaka hata matusi si big deal. But unaona tu Bombay tu softy.
Si big deal.
Softy ukimtusi tu umbwa. Mimi umbwa anaweza lia. Yeah, unaweza mimi ukimtusi umbwa mimi naona ni normal. Juu manze shida zimetugonga hata tunaona tunakaa umbwa tu.
I
Ngama Wakadinali.
Like yeah, so, yeah, kama hivyo.
Gerinegi. Yeah.
Yaani kwani tu hard manze. Hiyo si matusi kubwa. Unaona ni kubwa?
No, sioni mkubwa, naona tu ni ridiculous. Like she thought of everything else.
No, but you know, a cockroach is filthy.
Cockroach just popped up.
Probably that's what she meant. But we move. Let's move on to another story. We've been on that story for the longest time.
Anyway, that's just drama.
All right, now the last time Kenya won gold at 100 meters was 69 years ago. Did you guys know that?
Wow.
Now, at the Commonwealth Games, that is. However, Ferdinand Omanyala, yeah, rewrote the history by finishing ahead of South African Akani Simbine and, of course, emerged the winner. Now, Omanyala's winner made Kenyans proud, including former Nairobi Governor Mike Sonko, who promised if the government Allows it, he will gift Omanyala a limousine and prepare a homecoming party for him and see that he gets picked from the airport by 15 limousines. And the party we're talking about is supposed to last 10 days. I'm not even kidding, according to Sonko. But of course, we have Omanyala's win. We have that video. Let's have a look at it.
He knew the gold was in the bag. Abeykoon second to right. What a run from him. Absolutely superb. That is one of the biggest upsets of the week in these athletics championships when he knew the gold was in the bag. Abeykoon second to right. What a run from him. Absolutely superb. That is one of the biggest upsets of the week in these athletics championships so far, and probably will be come the end of the week, because Abeykoon.
Yay! Ile makofi yetu. Washiari, makofi ya kilo.
I know. Can I just start by pointing out that that guy is cute? I don't know whether it's because of the winning, but
Join the list, join the long list of other ladies. And by the way, speaking of that, there's a Twitter account, sijui kama it's true, ni ya Winnie Odinga, but there's this lady who goes by Winnie Odinga on Twitter, and she was like, Omanyala ako na mtu. And that was before Huddah Monroe as well. So I don't know if the Winnie Odinga's account is the parody account or is the original account, but ladies just be like, I gonna say, like, you know.
Hey.
But now Caesar, he doesn't feel the same way.
You disagree? No, no.
Yeah, I disagree, manze.
Which part do you disagree on?
Niko na ka disagreement juu.
Angoja, we talk about the cute part. You disagree on that?
Yeah, see, let me finish.
Oh God. But why would you even finish?
I have to finish. Let me finish.
It's not even in your place to say that guy is cute.
No.
That guy is cute.
First, let me talk about something. I'm a man. I can't see cuteness because I'm not gay. Two, yeah, two, you have to just understand my points. Two, manze ndo naambianga maboys huko ghetto, tafuteni do. Mkipata tu pesa, hata kama uko na bibi, they will say you are cute. Huyu jamaa ameingiza do. Sasa unaona mademu wanasema you are cute. Huda alikuwa hapa juzi akisema anamtaka, sijui the Odinga, now my sister here. Manze tafuteni do. Huyu jamaa angekuwa safara na hiyo kifua yako, my friend, hakuna mtu angekupenda.
No, true though.
Hakuna sukuma mkokoteni huko ghetto.
True.
Wazee walikutambui. Watu wangapi wako ghetto na vifua man, na hakuna demu ambianga you are cute. Manze ukishika tu pesa.
No, tunasema zile za huyu jamaa akipata do.
Eh. Asemangi, asemangi.
No, we do say that.
Really?
There's a guy you'd see akona potential, but tunasema kidogo pesa ikiingia maybe we'd talk about it.
Sasa acha nikuulize Joy, upatiwe jamaa na kifua amesota.
Yeah.
Upatiwe alafu upatiwe ka slim daddy kama mimi, angana ka kitu, utaenda wapi?
Oh, just hold it right there. Tuende kwa pesa.
What hana kitu?
Oh, nyi wote hamna kitu?
Slim daddy ako na do, Makustunya hana do, utaenda wapi?
Tuongee pesa kwanza.
Si unaona? Sasa hiyo Omanyala inaonyesha tu the cuteness where it comes from, unaona?
No, but all I say
But nasemanga ni poa, kwanza ametumake proud. As Kenyans manze, ni hiyo nime appreciate.
Yeah, and Sonko wants to honor him. Is that should he do that party at 10 days? Watu
Okay.
definitely. Okay, 10 days, 10 days I feel is like, well,
sherehe siku 10 overboard?
Exaggerated.
stretched, far stretched, but he deserves a celebration.
15 limousines?
Oh God.
Yeah, that's what Sonko said.
Okay. Me have a problem.
15 limousines.
I have a problem.
Na agiftiwe limousine kwanza. Sonko ampe hiyo limousine.
No, ampe.
Okay, 15.
Ah, moja. Lakini sasa kumwendea airport 15 limousines.
No, moja. 15 is za kumwendea.
Okay, ana deserve kupewa do, but hiyo kumwendea jo okay, iko exaggerated yani as in, lakini iko tu sawa. Though iko exaggerated, iko exaggerated, iko exaggerated.
Aendewe. Aendewe. Actually,
Wewe nikikupea limousine sasa unafanyia nini?
Mimi nauza bana, mimi naiuza tu, unaona?
sasa listen to this one. You know what I wanted to say?
Yeah.
Tutakufuata.
Mtanifuata?
Tutakufuata.
By the time mnanifikia sina, niliuza.
Because I'm thinking, like, for real, I'm just thinking unatoka kwako, like that's you, hauna, tuseme ana gari, hiyo
Like
Yeah.
limousine ndo gari. Can you imagine kutoka job unaenda na limousine, hata parking, before park,
It's a problem.
Lakini sikia, mimi ni msee wa ghetto.
yani
Parking iko wapi? Hii gari itaibwa. Kwanza nimeweka life yangu at risk. Yaani nimepark limousine pale na nimeingia pale kwangu ghetto.
Na suhame.
Eh? Sasa nimepewa limousine lakini sijapewa do ya kwenda kuishi place ya kuhama.
Ama hata mafuta.
Eh, sasa naenda. Si inabidi niuze. Hiyo ni kuniweka tiki.
Mafuta, eh.
Au kitu kingine, kuna way ya kumappreciate. Huyu msee ameshinda goro. Huyu msee sasa ni millionaire. Like for real ako na do.
Yeah.
Mbona mnaongezanga do kwa do? Na kuna Kenya wasi hawana do. Sasa hiyo ndo kitu moja pia nafaa tuangalie.
Okay.
Sometimes kuna watu hawana do. Do inafaa iende place hakuna do.
Ah, sisi wanasemanga like wenye wako nayo waongezewe.
So wenye hawana tuendelee kunini?
Hata Biblia inasema hivyo.
Si unaona? So unajua hii ni ku create division, as in ni ku create division.
Sasa ngoja. In short unasema pia Sonko ya kuone kando.
Sonko manze nione kando jo. Hata mimi nafaa kuku. Yaani si wasi hatuna do. Unajua mimi na represent watu wana struggle kwa life. My ghetto brother. So manze inafaa sisi ndio tupewe do. At least tufanye nini?
Yeah.
Si unaona saa ya campaign. Wewe umeona Sonko Karen? Ama politician. Kuna politician umeona Karen, umeona Muthaiga, umeona kwa estate hapa Hill wapi wakienda kuomba kura? Wameingia kwa mageto, kwa maslums. Huko ndo wanaenda kura ziko. Huko ndo kuna mafala wana do. Wanaona hivyo according to wao. So na sisi pia lazima tuangalie, si ndo tunafaa tupewe do, tutoke huko ba ama nyie hamuoni.
Yeah. Okay, unaona still talking of Omanyala, the latest race yenye wamefanya, he lost.
Oh, yeah.
Hii ya kupatiana like the yeah, zinaitangwa short races.
Yeah.
Yenye moja anapatiana. So the first guy who was supposed to pass over the stick to like the second one, like alihata seriously. The latest race, like amehata seriously, so that has affected all other Kenyan athletes. Na huyu Fred ndiye alikuwa wa kwanza, so he's lost that particular race because of ule wa kwanza na wa pili kupatiana. Unaona yenyewe unapatiana unaenda mbio, so huyu alipewa akahata, ikabidi arudi nyuma ichukue kwa kuwa na like some seconds lost.
Yeah. Yeah.
Yeah, so apparently we've lost that race
And na kwa kukimbia seconds mean a lot.
But
a
Even just
inakuanga,
lot.
1 second is a lot.
It is a lot.
It's a lot.
acha nikwambie feeling. Kwa sport kama mna play as a team, no blame game.
Yeah.
Sawa?
You win together, you lose together.
Omanyala yeye ana play, yeye timu yake ni yeye. Unaona yeye hakuna timu sana.
Yeah.
Lakini kama soka, msee mmoja ajipige own goal amwendangi mkimblame.
Yeah.
Ni nyinyi wote mli.
Nyinyi wote mlifail, I know.
Sasa huyo mwenye alifail na seconds ama nini, ni timu yote ilifail.
Yeah, true.
Hamwezi mblame cause they were assertive.
Yeah, true.
Alafu gava ilitusikia, maana mnasema gava ioni hii station.
But
Inaona bana. Tulilia hapa juzi, oh Manyala government mmekosa, next time isi happen.
unga. Wakasikia.
Wakasikia jo, wengine wenyewe watusikia jo, big up to sisi man,
I
All
tunasikikanga sana.
know.
right, and mnasema na kusema si ni deep state.
Yeah. Bana tuko deep state lakini chini ya hapa jo, msinishike pale tisa nikifika ngome.
I did say.
All right, we move on to another story, and we're still on bodybuilders. And now, on Wednesday, a 22-year-old bodyguard and bodybuilder committed suicide after discovering that his wife had allegedly cheated on him. Matangula, a bodybuilder who Matataguta rather, a bodybuilder who was known in the street as Boss Monya, committed suicide at a hotel known as N1 in Harare. Police found in the room a 50 kg drum of sodium cyanide, whose contents he reportedly consumed in order to kill himself. Reason: the wife cheated. All right, so Ashori, let's revisit that story where we were talking about bodybuilders. What were you saying about vifua? When you vifua, wana hela?
That was specific to Fred.
That was just for Manyala.
Yeah, that was just for Fred.
Kuna advantage na disadvantage. Nyinyi muangaliange hamjui mbona si tunoni. Si ati hatuna uwezo. Tuko na uwezo lakini tuko na reasons. Yeah.
Please bring them on. Reasons gani?
Tuko na reason. Reason number one, you can ask some.
Uh-huh.
Umewahi dem anasema mimi nataka tall, handsome. Umewahi sikia dem anasema kitu kama hiyo?
You tall, dark and handsome.
Huyo dem ako na siri ya nyama dem wengine hawajui. Sasa unajua dem unaingiza kifua, kuna area zingine zinakataa kuingizika.
Uh-uh.
So yeah, like, but unajua it's the truth.
It's 7 p.m. Please, I beg. I beg.
My brother.
I beg.
Yeah, ask hizi vitu.
My kid is watching.
Use science, use Google, use everything.
No, but let me get this. Like, so the lady cheated because you think she was dissatisfied in some way.
Yeah.
So why were they dating if, see that one from the day go, you just know like, uku haita make sense, mimi I'm out.
And this is even why.
Ama?
Feeling iko tu hivi. Si unasikianga stay water run deep. Lazima kuna venye hata sisi tunaonanga unajua mademu wakati maboy, lakini kuna wale sisi ndo tunakatia mademu. Si kuna ule demu unaonanga huyu demu ako sawa. Then mkisha date date akishaingia box unagundua what was I doing? As in she's not the one I thought she was. Si hizi vitu happen. Hata boy unaonanga huyu boy ako hivi akikukatia unaingia box yake, but after some time unaona he's not the one I thought. So unajua maybe kuna kitu ina It's true, it's true.
Joey, do you agree with that? Do you agree with his logic?
Ama you disagree before niendelee?
Do you agree with his logic?
Please just stop.
Ama it makes sense?
Eh?
It's not even making sense. I'm
It's
It's not true, right?
like, oh, so you're blaming the cheating on the, you know.
making sense. No, I'm blaming the cheating on because huyu jamaa maybe kuna venye hakuwa na
Juu hawa wengine wenye wanakuanga huwa wanachitiwa is slim slim people like you.
Anyway.
la, ebu wewe umewahi soma hiyo story?
Eh? Shida inakuanga wapi?
Ati kuna mtu mslimu amechitiwa?
No, mimi msiniingize huko, mimi sijui.
As in kusoma tu, wewe umewahi pitia mahali ati kuna mtu mslimu amechitiwa mahali?
Mimi sijui.
So hakuna mtu ashai cheat on you.
They do.
Mslimu?
Hakuna mtu ashai cheat on you.
Akisema girlfriend wangu atume text wakwambie. Ai, my ex wangu wanaweza kuambia.
Mr. Tafadhali, we move, we move, we move.
But acha nikwambie kitu moja.
Okay, tutoke kwa hiyo story basi.
Azi, ngoja Nikwambie kitu moja. Kuna kitu nataka kusema, madem huwa wanafuata mostly cash.
Yeah.
Unajua kwa relationship. Na hiyo kitu si poa. Ni poa at some instant, lakini tena si poa.
Oh.
Cause one, utafuata cash. But huyo mtu ana kuna happiness more, kuna happiness inashinda cash.
But the chick probably had money. According to the story, the chick like ni mtoto wa mtu anajulikana in the country.
Si ndio nasema unaweza kuta boy ako na doa ama ako na hizo zenye mademo anaangalia.
Aya, sawa bro, si tunafuata pesa, nyinyi mnafuata?
But kuna kitu
Because the ones who cheat more, nyinyi mnafuata nini?
sisi who cheat more? Men.
Men. Ah, okay, sawa, wanaume wanafuata nini?
Problem iko hivi, mademo wana cheat more.
Ah, no, wanaume wanafuata.
Eh?
Tunafuata pesa, we agree. We agree.
Yeah.
Nyinyi mnafuata nini because you also cheat?
Sisi tunafuata peace. Men cheat because of peace.
Ah, God gracious. Please someone give me a glass of wine.
Yeah. Peace. Mwanaume mwenye ana peace, mi hata sasa ukinipatia huyo huda na nikose peace, lazima I will cheat.
How many men have left? Hapana, honest.
That's a problem.
Please don't even get me started. How many men have left their perfectly peaceful first wives wakaendea these Nairobi sidekicks? Ni wangapi?
How do you know they are peaceful? Si unajua saizi mimi nikikupea story yangu utaona mimi ndio mzuri.
Honey, please. Please.
Ukienda kusikia the other story unasema ah.
Please. Who is peaceful? These Nairobi chicks or the wife umeacha nyumbani?
There's something you don't know. Mtu kwa nyumba kuna ile peace ya hao. Sawa? Mademu wengi unaona watu wengi wanaoa makienyeji. Watu kwa makienyeji ndio wana provide ile peace. Kuna ile tu peace mtu anapatanga. Kitambo tulikuwa na maslahi. Manze una amani kwa nyumba, mtu hakuelewi mara
Kitambo mlikuwa na Slay Queens. Jude, how old are you?
yeah. Me. Wa?
Anyway, don't even get me started on men.
Ah, nakaribia fourth floor.
Juu issue haitaisha. Feeling, please stop this conversation here.
No.
Because I'm just boiling up.
Okay, we're ending that conversation because we don't even have time.
Hii haitaisha.
We don't even have time. But may he rest in peace. It's quite unfortunate though.
Oh, yeah.
Like, imagine, like, can you imagine someone taking their own lives out of the frustrations in a relationship?
God, may he rest in peace.
If you ever, no, I'm serious.
Bana, mademu acheni kufrustrate wanaume.
Like, if not even just men, even women. Like, if you ever find yourself in a relationship that you're not happy, just walk away. Taking your own life does not help. You're going, but the people you're leaving up behind, your family, you're a brother to someone, you're someone's son.
The burden. Yeah.
You're going to leave them in grief. Unaacha kila mtu anajiuliza, what did I do wrong? Maybe I should have done this, I should have done that. So please, just like, for the sake of your soul and for the sake of the people around you, like, don't, there's always something else,
Yeah.
And there are more people.
right? There's some them better options than taking your own life.
Lakini manze umestunya na karoho kadogo.
Wewe, we are just so done with that.
Tushamaliza hiyo story,
Yaani
Hii story
please.
nasema roho yani.
hatujamaliza Feeling. Feeling tunamalizia Tiro.
We're done. Hiyo
Lazima
We are
story
karoho.
done with it.
tunaenda
Yaani unajua mtu amestunya afaa kuwa na roho ngumu. Sasa umestunya na karoho kadogo. Unajua?
That is personal.
Unajua sasa unakuta mtu kama mimi niko na roho ngumu na sina kimwili. Unajua lazima it happens yo.
Okay, we're done. We're done. We're gonna go to this story. This is our last story for today. And Dorea Chege, popularly known as Maggie Maria, was over the moon. Okay, after her boyfriend bought her car on her birthday. Now, Dorea took to Instagram to thank her boyfriend DJ Dibul for getting her one of her dream cars, noting that she wasn't expecting it and it took her by surprise. All right, we don't have a video, but we had a series of photos. But can we just talk about that? It's 2022. Honest, umefanyia nini Mama Chelsea on her birthday this year?
Yes.
Birthday yake haija come through.
What are you doing for her on her birthday?
Ina come September bana. Si mtaona tu nikichachisha chachisha huko kwa mitandao bana. Mtaona tu nikichachisha chachisha.
So Mama Chelsea tulia, gari ina walk, eh?
Birthday yake haija come through. Haija come through.
Come.
Gari ina walk.
But congratulations manzee huyo DJ, juu ni DJ kama mimi, jo umecheza kiwewe. Lakini sasa hii ndio life inapoteza wasichana. By the way, wewe nani anaitwa nani? Dorea Chege.
Whoa.
Dorea Chege umepoteza wasichana wetu sana hapa. Wasichana watapotea.
What do you mean?
Whoa.
Watatusumbua huku nje, sasa wanaanza kutusumbua tununue magari, tununue magari.
Sasa mtu akitaka gari asiitishe.
Like for real. Ne?
Okay, the bar has been set, ladies. We're no longer going for wigs.
Yeah.
I must be.
We want cars.
Manze, mna
Now ni magari. Umesikia?
You men want cars. Wewe ndio tunaambia tafute pesa. Kwani pesa ni ya?
yeah. Si ya kuspend na mtu, ni ya kuspend na wewe.
Okay.
Unajua you have to be happy.
That is how you people remain. Okay.
Remain.
Alikuwa anataka kusema single.
Like for real unajua kuna bus. So mimi nasemaje? Kuwa na mtu wa baa yako, sawa? Hata kupea pressure. Kuwa na mtu wa level yako, hata kupea pressure. Sometimes kuna mademu wazuri wanataka mgrow nao, unajua?
Yeah.
Lakini kuna mademu wanataka kukuja kukuta vitu zishatengenezwa.
Yeah.
Unajua, naweza kuwa hii gari nakupea ni ya ex wangu. Haujui gari nilitoa wapi, hujui pesa nilitoa wapi. Wewe unasema tu ule bwana anakuanga na do na maybe do ni ya demu mwingine. Wewe unaweza kubali kukula do ya demu mwingine. Lazima hujui, so ni poa ile do.
Excuse me.
Ile do mmetafuta pamoja inakuanga sawa. Ndio mimi nasema aje, pata de chali mwenye hana kakitu, tafuteni pesa pamoja.
Yeah, tafuteni pesa pamoja inakuanga do.
Na mkishatafuta pesa na aanze kucheat, ama dem ndo apate do mbele yako na aanze kucheat na mmetengeneza pamoja.
But unajua hii cheating mnakuanga tu mmeisema sema cheating cheating, but mi kitu moja nataka nikwambie, mi venye nime na view vitu, kitu unaangalianga cause. We don't see just cheating. No.
Si ndio?
Hata saizi tukienda kusolve kesi utaulizwa the cause.
Ernest, sikia, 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 sikia. Let me ask you something. Omanyala tu saizi, si tumeongea story zake. Time hakuwa na do, si umesema watu wakuwa wanamtaka.
Yeah, ndo nasema.
Sasa time ako na do, si ndio watu kila mtu anaona anakaa vizuri.
But unaona huyu, simuona huyo ni gentleman. Huyo dem yake walikuwa good example,
Walitafuta pamoja. Yeah.
How do you even know that?
huyo dem alimpenda bila, huyo dem alimpenda bila do.
No, but they're on social media. He said it. Omanyala said it himself.
Ala alikataza Huda, si ndio? Alikataza story ya Huda. Kwa sababu dem ametoka naye far. Huyu dem alimpenda kama hana kitu. Alafu ati sasa amwacha ende Huda. Huda mwenye ajui mara ako na jukes ako na nani. No manze, tafuta.
All in all, guys, I'm praying.
She does not agree.
Just give me a moment now.
What are you saying?
I'm talking to the God of Dorea Chege. I'm like, God, please.
You want that car? Lakini unajua ndio upewe gari lazima uko na mtu, uko na mtu.
The camera is rolling. Sema watu wako.
Oh, yeah, yeah.
Okay, I'm just like that reminds me, I was with my friends today, my two female friends, so, and then one calls, the boyfriend is like, oh, hi, are you picking me? What time are you picking me up? The other one is like, should I tell my baby to come pick me up? Just like, if you're not dating, who will pick you up?
Yeah, that is how I was talking to God.
So that's the same thing.
You know, I have a lot of items on my prayer list.
Alete mtu na alete, na huyo mtu alete gari.
Na akuja na gari.
Si means ni mingi za transportation. Naweza kujia na senke hapo. Na kama na nduthi na kuchukua tu. Manze
Yeah, let me go to the other side of Kina Fred. God, just bring him and then bring him with a car also.
anaweza kuja na nduthi, anaweza kama na bike.
Please don't interrupt my...
As in the means of transport.
Nah, thank you.
Na akikuja na akuja na gari gani? Najua inaweza kuwa unasema God na labda
Tena gari umeenda specific. Ai, feelings unatoa like
You did. A girl's gotta eat.
No, I'm just saying, I'm just saying, me I'm not there. Me naongea tu, me ni kuongea tu.
kwa ufupi nyinyi, okay.
Si yeye anapeana specifications, anaambia
Nyinyi mna
Me, I'm talking to God.
God. Anataka the It's a
I'm praying.
acha nikwambie.
prayer.
God ali create the poor and the rich. Huyo God mwenye una pray ni God wa poor na rich. Wewe unataka kusema wasee poor wasikue kwa relationship.
Waombe pia, just like I'm praying.
Eh? Na huwezi omba hivi, hiyo maombi yako huwezi omba. God, huyu msafara wangu, si tu bless na yeye.
Okay, God, please do not listen to anything he's saying.
Si tu bless na yeye.
Just don't listen to anything he's saying. Please bring him in the car.
Okay, calm down, calm down. God, I'm sure God is really looking at you guys and is like, what is even happening?
Ha?
Like, calm down. Calm.
Like me feeling napenda dem tunatoka naye kwa scratch, from scratch.
Ni sawa, nyinyi tokeni.
Sasa nyinyi mshatoka.
Mimi napenda ndo nasema
Nyinyi tokeni.
Nyinyi mshatoka ama kuna kurudi?
si tushatoka kwa scratch, lakini bado tuko ghetto, sawa? So imagine dem niko na yeye, tutoke na yeye kwa ghetto, nifike Muthaiga, ati nianze kumplay. Haiwezi make.
Aya, supposing ya kuplay.
Ako na reason why ananiplay. Lazima kuwe na reason. Mimi najuanga kila kitu kuna reason. Ndio unaona ukisikia mtu anaplayiwa, ask the reason.
All right. Calm down, calm down, calm down, calm down, guys. This story tunapeleka huko tea room, right?
Yeah.
We have to finish this story. And a big shout out, a massive shout out to Ronald Royce. He's in studio. Ako tu pale kwa laptop, ako anasikiza tu story, ana shake tu kichwa hivi.
Anacheka tu.
He's just laughing the whole show. Shout out to him for coming through tonight. And of course, my shout out to all of you. I love to tutume salamu as we wind up. We have literally like 3 minutes tukiendanga.
Yep.
So salamu Ernest, I'm going to start with you. Ligi imerudi. Wasema Man U leo mmefanywa ile kitu, pole sana. Chelsea mnacheza lini?
Poleni bana, Chelsea tulicheza jana tukashinda. Sisi tunakuanga tu the winning team as usual.
Yeah. Okay.
Okay, sasa leo manzee ni different. Sitaki kugotea wasee, nataka kugotea tu mitaa bana tu, mitaa bana juu wasee na wagotea. Nataka mitaa tunasikizwa na watu wengi, so watu wa Kibera, watu wa Mukuru zote Njenga, Ruben na Kayaba, watu wa Ngong, watu wa Ungwaro. Kuna ghetto na sahau, Mathare, Kahawa si ghetto. Kasarani, Mwiki, hizo mageto zote Githurai, msalimike tu sana.
Okay. Kasarani ni ghetto.
Kuna Mwiki, si nimesema Kasarani Mwiki. Ama nimesema aje? Ya, salimikeni sana.
Anywho, we move, we move.
Na mtoi wangu Chelsea manzee, salimika sana.
Hi Chelsea.
Ni kwa sababu kusalimia manzee hapo ni kesi kwa nyumba.
Hi.
Salimika sana mam, tulijibamba.
All right. Sawa. Shida Waluhya ni salamu haziishangi.
I know, ni chai tu amebakisha.
All right. Wangare, kindly, kindly.
Anyway. So say hello to everyone on set. They should have watched the play recently staged at KNT, How to Have an Affair, A Cheater's Guide. That is Rogers Liambera, all the way from Eldoret.
Oh. Hi, Rogers.
Yes. And everyone else who's watching the show, mimi ni mtu wa kupotea nikirudingi, but I still love this show and I still love you guys. Eva Talent Theatre, I really love you, and everyone else, all the thespians who are watching. Now keep it chit chats.
All right.
Okay, let's actually do this. We have Mzingwa Depo Depo. We are in Nkuruma Amos. Shout out to you. Diki Odhiambo watching from Rarieda. My love to you. J Mundai anasema wa leo show men are 100% represented. Eh, bro.
Holland, Holland, Holland sasa.
J Mundati, shout out to you.
Bana jo.
Jack Mugaragana watching from Migori, thank you. Msafi KE tuned in out of Karatina, GBN Kawash, shout out to you. And Champion, my crush Habi ako hapo Adidas.
Eh?
Okay. Hata Mama Chelsea pole, hata sina ubaya. And then we have Jutufu Gatangi Msafi anasema show iko Westlands Taxi Drivers Business Community. Shout out to you, thank you. Nak Naks, what's up? Chitchat Philin, it has been long. Wow, I know. Tumerudi, tumerudi, I promise. We are back, we are back. Kwanza kabisa tupige kura kwa roho moja, amani, peaceful voting. That's what we're advocating for. Bro, kuenda vile kutaenda, whoever wins, peace is the message.
Yeah.
Tusonge, si ndio? Hatuna time ya kubaki tena, sijui tuanze kufanya nini, sijui quote like twende tu tukiendanga, mwenye anakubali, mwenye anashinda ashinde, tukimove, si ndio?
Bana, unga iende punch. Ayo bana jo. Bana, mwenye anashindwa pia kuna next time.
Yeah. Alafu ati huyo co-host abonge na bass jo, hiyo sauti iko chini. Uongee na pia wewe unapenda kuingilia wase, leo umepata.
Tanguruma next time wazito.
All right, shout out to you, Jay Mundachi. Thank you. Okay, I think I'm just going to mention names because of time. We have Fwamba Junior, we have Manju, thank you. And then we have Jacob Muga, thank you. Waziri wa Watapeli, good to see you always. We have Ibra wa Kibra, asante sana. Ati Bandu, uko sandwich, hapo hivyo unasikia jata jata jata.
Ah, niko sandwich.
Waziri wa free mode, waziri wa free mode, hata mimi nimekumiss bro, tumerudi, I promise. We have Suku Mwana wa Maina, thank you. We have Moscato Rapper King, thank you. We have Biki Spice Kenya, thank you so much. We have Massimiliana Keta, thank you. MC Bachelor, thank you. We have who else right here? Erikuti Ongeche, asante sana. We have Malik Maina, asante sana Malik, we appreciate you. Manju, good to see you as always. And then who else? Malik, okay. I'm just going to shout out the guys in studio because comments, I think, zinaendelea zikikuja. So shout out to Hillary, working on a weekend, not easy. Thank you so much. Shout out to you, Rose, we see you, we appreciate you. Helen, good job. Thank you so much for being here. And of course, Ron, my love to each and every one of you for watching the show. Bro, hata kama hujatuma SMS, hujakuwa Facebook, hujakuwa in our DMs, but you're watching the show, we appreciate you, all right? Each and every one of you. We're going to see you next week. We're going to be with Ronald next week. For those of you who missed him today, well, he's going to be in studio next week. Enjoy your weekend as you go. No, actually it's the weekday. As they go back to work, kesho ni Monday. Oh, Tuesday tunapiga kura. Please, peace, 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 peace. That's what you're praying for. If you want us to continue enjoying this peace we're enjoying, let's maintain peace. That's the most important thing right now.
Yeah, amani, amani, amani.
Amani, amani, amani vile inafaa, si ndio? Tuonane tena Sunday time ka saa hii, tufanye vile si hufanya.
Same place, same time.
We love you too much.